Proud of our two girls there and from the Standard Media fraternity, Hongera kwenyu. Now, once known primarily as a tourist destination, Lake Nakuru has evolved into a thriving fishing hub, with fish harvested from its waters now reaching markets countrywide. Those involved in the trade continue to question study reports on safety of fish from the lake, insisting that claims that they are unfit for human consumption are merely an attempt to undermine their source of livelihood. Alternatively, some residents are now calling on the government to explore other ways of utilizing the fish rather than imposing a blanket ban. Ken Gashohe reports on the growing public health concerns and the struggle to earn a living.
A popular tourist destination for decades, Lake Nakuru has in the recent years become a thriving fishing ground. Despite a government ban on fishing activities in the protected lake and warnings that its fish may be unsafe for human consumption, the trade continues to flourish.
Hapa ni first floor sasa.
The rising waters continue to redraw the shoreline into private lands, complicating enforcement efforts, with daytime fishing now taking place outside the original national park boundaries where KWS has primary jurisdiction.
Hizi ni ploti za watu zote zimejaa huku hivi. Hii ni plot ya mpaka kuna kaburi za watu zimekunywa na maji huku hivi.
We are not fishing on the waters in the park, but the waters in our lands. The rangers are the people who come to terrorize us in our lands. Yeah, Sisi, it's not our problem that our lands were submerged.
Here, fishing cuts across gender and age. Men, women and youth all depend on the trade for their daily survival.
Huwezi chukua maji ulinganishe na bwana. Hii maji imesaidia masingle mother. Hii maji ndio inanilipia nyumba. Hii maji inanisomeshea watoto. Hii maji inafanya watoto wangu wakule. Unaona hii maji imeshinda vile mtu angeenda kujiuza. Utakuja utafute kako kamia kako, upelekee watoto wafanye nini? Wakule.
Generation ya saa hii unaenda unaoleka, unakuta vituko zenye ziko hapo, unaona huwezi kaa. Sasa kuingia kwa hii maji at least unaweza pata 200, unaweza toka na 500 yako na ukuje ukae na watoto na uwalee.
Locals say crime, which was rampant in the area, has reduced, courtesy of the fishing business keeping jobless youth in the waters and not in the dark alleys of Nakuru City.
Ruto, Ruto, tusikie mzee. Sini watoto wako babangu, usituachilie. Naomba watusaidie tukuje tupate tu ya kumuma. Vijana tunaamboka.
Achia vijana sijui atoke kwa kitu huku tutakuwa waizi. Tutakuja kuwaibia huko hivyo nje. Kama tukue ma confirm.
Hii ndo maisha yetu. Mnataka tukula wapi? Mnataka tukula wapi? Ama basi tu vijana wangapi wameacha uwizi, wameacha kila kitu, hii ndo kazi.
A report by NEMA indicated that the rising waters were turning fresh, but an April 2026 study commissioned by the Senate and conducted by Kenya Fisheries Service painted a different picture. Researchers found elevated levels of lead and arsenic in the fish, toxic substances that health experts say can cause serious illnesses over time. The residents, however, dismissed the report due to non-involvement.
Wanaokuja kusema ni mbaya, kwa nini wakati wanakuja kuziangalia huwa hawatuambii ili tushirikiane nao?
It was supposed to be participatory. But unfortunately, in this expectation for it